Anasema t-shirt na jinzi haramu, mimi namtaka alete haya. Nyinyi mmezoea mtu kavaa kanzu imechafuka, mnasema ndo mcha Mungu, cha Mungu chafu. Uislamu lazima kupiga pamba, Muislamu kula pamba kweli kweli. Uislamu, alislamu nadhifu fatanadhafu. Uislamu ni usafi, jisafisheni. So unavaa guo lako lisiloeleweka eleweka, unakuja nawe Allahu Akbar. Piga pamba, kama unapiga juba piga juba kweli kweli. Kama unapiga baibui piga la hela mbaya. Kama unapiga abaya yako kuanzia 60, 70, 80 mpaka laki. Unaonekana kweli mwanamke umevaa. Wallahi nakwambia vaeni vizuri. So unakuja peperupe dela lako toka juzi hujalifua. Ukikaa na watu linanukia kivumbasi hakieleweki, wala bangi haieleweki, wala sigara haieleweki. Wewe jiangalie, ukiona watu wanakukimbia kimbia, tazama dela lako liko sawa. Mwanamke usafi, bila usafi upati mume na mume atakukimbia. Mumeo mvalishe vizuri mwanadada wewe, na wewe mwenyewe vaa vizuri. Lakini wanaume wenyewe shida hawatunzi. Uongo kweli? Kina baba mnasikia uko hamtunzi. Wote wanapaka mafuta nazi. Kama sio mafuta nazi, mafuta ya vitumbua. Akishamaliza vitumbua ndo anapaka. Basi akikupitia ajulikani wewe ananukia ndazi, kitumbua au chapati. Kina mama wengine ndo wanafanya kazi ya kuwalisha waume zao, miduyuthi mkubwa we. Yaani mwanamke ndo anatembea na tenga la nyanya, mwanamke anatembea na tenga la viazi, mwanamke ndo anatembea na tenga la mahindi, kutwa yuko barabarani tu. Janamme linacheza draft linasubiri kulishwa. Mtoto wa watu anakomaa kule mguuni, anatoka ugegegu ule, hata akiingia kwenye chandarua kinasa kinachanika. Ah, uongo? Tutazamane. Mimi naonea huruma, mnapata tabu sana kwenye maisha haya kwa sababu ya wanaume hao. We mara mwisho kununuliwa kitenge na mumeo lini? Siku ya Idi eh? Siku ya Idi. Kina baba ndugu zangu mnanitia aibu, si mnasikia wanawake wanalalamika. Mara ya mwisho kula na mumeo chakula lini? Siku ya ndoa. Mule kaingizwa ndani, mwanamke kafunikwa, ndo mlishe mkeo kidogo, ndo dume limemlisha kutoka hapo kamaliza. Uongo kweli? Wanaume nyinyi mtakwenda motoni nyie. Ila na nyinyi mmezidi. Unajua si wanaume tunapenda penda sifa, nyinyi hamtupi sifa zetu. Mwanamume anabebwa kwenda kukogeshwa. Unaona sasa? Mwanamume anabebwa, unambeba mgongoni, unampeleka mumeo kumkogesha chooni. Unamkogesha mumeo, unamlisha mumeo na mabusu juu. Lakini wanaeleweka wanaume wenyewe? Mwanamke anaweza akajipamba wewe akamwambia mume wangu unasemaje? Toka, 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 toka. Au mtoto wa watu kajipamba, anajua mumewe anarudi, anatengeneza udi ule wa kujipaka ule, anajifusha na mumewe akalala, anatengeneza udi. Wallahi wa billahi, jana mme lenye roho mbaya utalisikia. Ah, kwa uchawi huu hata unipate, nimeaga mimi. Kweli uongo? Eti udi uchawi. Au mwanamke mwingine kaeka maji ya kuoga siku amwambie mumewe, mume wangu leo twende tukakoge pamoja. Ndio ulivyotumwa. Sio kutumwa, ndo maabayo. Nenda kakoge bwege we, maabayo. Unaona utaekewa uchawi. Mungu anasema wabtaghi fima ataka Allahu daral akhira wala tansa nasibaka minad dunya. Tafuta kile ambacho Mungu kakupa, tafuta nyumba ya akhira, lakini usisahau nafasi yako ya duniani. Wallahi, Muislamu kama una pesa uli vizuri utaenda kumweleza Mungu. Muislamu kama una pesa uvai vizuri utakwenda kumweleza Mungu. Muislamu kama una pesa usomi shule nzuri utaenda kumweleza Mungu. Muislamu kama una pesa nyumba yako mbaya utamweleza Mungu. Kwa nini? Thumma latusaluna yauma idhin anin naim, mtaulizwa neema ya Mungu uliifanyia nini?